Hello guys, it's another Saturday and welcome to your favorite show, The Red Cup Show, with your girl Chika, and I'm on Instagram as Chika_14, and this is Adventure247 TV. You can check us on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tupo kama Adventure247 TV, lakini pia YouTube tupo kama Adventure247 Media. Unaweza ukapita pale YouTube ka subscribe, ukaweka na notification on, then unakuwa umetisha sana kwa sababu hamna kitu chochote chenye madini ama cha maana ambacho utakuwa unakimiss. And today on the Red Cup Show, sasa hivi ushawahi kujua kwamba kuna watu wanapiga hela ndefu sana kupitia Instagram ambayo wewe unaitumia kwa kuposti picha zako tu na kulike za watu na issue kama hizo hapo? Tutakuja kupiga story about that, lakini pia kuna mtu ambaye amemisi sana Vanessa Mdee, tutakuja kusikia ni nani huyo na akasema kamisi Vanessa kwa sababu gani. So twende tukalipe bill, then we'll be right back. Wakati huo ukitegemea kwenye Instagram account yako upost picha, upige picha, upost nini, utagi watu, ukimtagi msanii kwenye post akairepost, basi una feel fresh tu yani. Ama wakati wasanii wakichukua matangazo tu ya kawaida ya waganga nini, unaposti kwa shilingi 10,000, 50,000, kuna watu wanakula hela ndefu sana kupitia matangazo hayo hayo ya Instagram. Hapa tunamzungumzia mchezaji wa timu ya taifa ya Ureno ambaye anakipiga ndani ya Juventus ya nchini Italia, mwenye wafuasi milioni 311 pale kitaa cha Instagram. Namzungumzia Cristiano Ronaldo. Yeye utoza zaidi, I mean, utoza dola za Kimarekani 1.6 milioni 1.6 za Kimarekani, sawa sawa na kibongo ni sawa na kitu kama bilioni 3.70 huko na mauchafu chafu huko mbele, yani anakutoza hela hiyo hapo bilioni 3.710 na kuendelea, na namba zinaendelea za Kitanzania ama za kibongobongo, ili kuweza kukupostia tangazo lako lolote kwenye peji yake ya Instagram. Kwa hiyo huyu jamaa anakula mchongo mrefu sana. Tukiachana na Cristiano Ronaldo, tunakuja kwa The Rock. The Rock ambaye huyu yeye ni mwigizaji wa kwenye filamu ya Fast and Furious ambayo ni moja kati ya filamu ambayo ina hit sana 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 dunia nzima, ambaye ana wafuasi pale Instagram ama followers pale Instagram milioni 252. Yeye huyu utoza dola milioni, I mean dola za Kimarekani milioni 1.52, sawa sawa na shilingi bilioni 3.52 za Kitanzania. So ili wewe tangazo lako liwe la mganga, liwe ni picha yako, iwe ni nini unatangaza, sukari, sijui nini, wherever, chochote ambacho unataka kukitangaza kiingia kwenye page yake, inabidi umpe hiyo hela hapo bilioni 3.52 za Kitanzania, sawa sawa na dola za Kimarekani milioni 1.52. Lakini tukiachana na The Rock, tunakuja kwa mwanadada Ariana Grande ambaye ni mwanadada anayependwa sana kwa tuseme dunia nzima, au tusemeje, kwa sababu ndo mwenye wafuasi wengi zaidi kwa upande wa wadada duniani. Hapa namzungumzia Ariana Grande ambaye ana wafuasi ama followers pale Instagram 250. Yeye mwanadada huyu ili akupostie tangazo lako kwenye peji yake inabidi umlipe dola za Kimarekani milioni 1.51, sawa na shilingi bilioni 3.50 za Kitanzania. Ndo mwanadada huyu ambaye ni mwimbaji wa pop hakupostia wewe tangazo lako kwenye page yake. So unaonaje yani? Hiyo hela ni ndefu sana, yani tangazo moja. Na sio kupostia kila siku, ni hiyo siku moja tu yani kumlipa. I mean tangazo lako liapie kwenye page yake. So unaweza kuona jinsi gani watu wanavyotumia mitandao ya kijamii kujiingizia hela ndefu ndefu sana. So it's time for you to wake up. So kwamba unaweza ukalipwa hiyo hela ndefu kiasi hicho wewe kwa kumpostia mtu, lakini you can just find a way of using a social media na ukapata hela ndefu sana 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 sana. So akili kwa kichwa chako.
Okay, bwana, mwanadada Cardi B na mpenzi wake Offset ama baby daddy wake Offset ambaye kwa sasa wana expect a baby boy, walitoka for a dinner juzi kati. Sasa Cardi B alikuwa amevalia skirt yenye tiger prints kutoka kampuni ya Robert Cavalli, ambayo hii kampuni inatengeneza sana nguo ambazo zina animal prints. Yani nguo ukitaka kujua imetoka kwao, mara nyingi sana zina animal prints. Inaweza ikawa ya pundamilia, ya tiger, ya chui, yani wherever, yani ni mradi ni some kind of animal print, hiyo ndo style yao. Sasa alitokea kwa amevalia skirt yenye tiger prints pamoja na kiblouse ambacho pia kina tiger prints hivyo hivyo, ila kina manyoya kwa shingoni. Then akavaa sandals kutoka kwa PVC, sandals ambazo ni moja kati ya sandals ambazo zina trend sana kwa sasa hivi, lakini ya kwake ilikuwa ni ya rangi ya brown ama tunaweza tukaita rose gold, ambayo sasa bei ya hiyo sandal kutoka PVC ni US dollar 129. Lakini sasa ile skirt na kile kiblouse chake kama kisweta fulani cha mikono mirefu ambacho kina vimanyoya shingoni, zikiwa zote ni zina tiger prints, ni US dollar 1590, na hiyo set unaweza ukaipata kutoka kwa our Robert Cavalli, lakini kwa kitanzania Tanzania bwana ni sawa na 3,680,000 na ngapi za Kitanzania. Imagine hiyo ilikuwa ni sketi tu na blouse, lakini pia kuna viatu hapo usisahau, lakini pia alibebelea pochi ambayo hiyo pochi imetengenezwa kwa ngozi ya crocodile, huyu mamba by the way, na ni OG kabisa, zile OG, so bei yake ni chafu sana. By the way ni ya rangi ya orange ambayo bei yake sasa ni US dollar 86,750. Unaweza ukacalculate tu kibongo bongo, sitaki kukukatisha tamaa, lakini unaweza ukacalculate ukaja kujua bei ya ile pochi ilikuwa ni shingapi. So by the way hapo Cardi B alitoka kwa pesa ndefu sana for a very single night, na kama tunavyomjua Cardi B sio mtu wa kurudia nguo, so akishatoka nao dinner hivyo basi ndo imeisha. Sasa ndo uniambie wewe ukiwa unaenda out na mpenzi wako mkaka au mdada, uniambie ukiwa unaenda out na mwenza wako, a friend, whether yani vyovyote ukiwa unatoka ushawahi kuvaa outfit ya bei gani kubwa sana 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 ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaileta hapa nini tukaichambua au tukapiga story kuona jimomba pai kabisa kwamba bwana hapa nilivaaga hela ndefu sana. You know, it have been a while since Vanessa Mdee ameweka pause na kusema kwamba amekaa mbali na mziki ama ameenda nje ya mziki kutake break na afanyi tena mziki for our time. Sasa hivi tusha miss sana by the way. Na so mashabiki tu walommiss, hata msanii wa hip hop nchini Bongo, hapa namzungumzia Chidi Benz, amesema kwamba sauti ya Vanessa Mdee bado inahitajika kwenye kiwanda cha muziki na haelewi ni kipi hasa kilimtokea mwimbaji huyo, yani kwamba kwa nini V aliamua aweke break. Though sisi tunajua Vanessa aliamua aweke break kwa sababu alisema kashafanya mziki kwa miaka 13 mfululizo without taking a break, so ameamua kukaa nje ya stress za muziki, kae tu na yeye enjoy maisha nini. Mnakumbukaga ile video aloitoaga akiwa anaelezea why amepause kufanya mziki na kusema kama ameacha, ila alisema ameweka pause kidogo, anakula maisha na kama hizo, so alisema ikifika muda atarudi, so we're just waiting for that time. Lakini Chidi Benz amesema kwamba sema Tanzania nayo from nowhere tu tumemfanya my sister Vanessa Mdee kauchukia mziki. Ilikuwa tunahitaji sana vitu kutoka sauti ile, sijui wengineo, ameandika Chidi Benz. Lakini kwa sasa Vanessa Mdee yuko nchini Marekani, she's just enjoying with Rotimi, mpenzi wake huyu ambaye tunakuwa tunaishia kuona tu clip kwenye Instagram nini, hajarudi Bongo bado, zaidi ya kile kipindi walichorudigi tu mara moja then wakaondoka. And people are just saying if Vanessa is pregnant na issue kama hizo hapo, kama wana expect something kwa sababu ya issue ya Vanessa kutokuposti picha ambazo zinamuonesha tumbo na issue kama hizo hapo. So no one knows the truth, but Vanessa ameamua kidogo kuweka pause kwenye kila kitu, hata watu hawajui sana mambo yake zaidi ya kujua kwamba they are dating na Rotimi, kuona clip wakienda vacation, kupostia na Instagram, kufanyia na surprises, lakini kwa upande wa muziki ameonekana kuweka pause kabisa. So Chidi Benz ni moja kati ya watu ambao wamemisi sana, na amesema kwamba sauti ya Vanessa is really really needed, na yeye bado haelewi ni kwa nini ama walimfanya nini mpaka akaamua kuweka that pause kwenye muziki. So hata mimi ni mmoja kati ya waliomisi Vanessa, na kama wewe ni shabiki yake, najua ni mmoja kati ya mtu ambaye wamemiss sana Vanessa. So we are just waiting to hear from our sister kama atarudi ama ndo anatukimbia mazima mazima.
Zimepita siku nyingi sana ama muda mrefu toka tudokezwe ama Drake rapper huyu atudokeze kuhusiana na ujio wa albamu yake ya Certified Lover Boy. Tumeisubiri sana by the way, lakini alisema kwamba this summer ama msimu huu wa joto, basi mwaka huu ndo atakapotoa hiyo albamu yake ya Certified Lover Boy. Na great news ni kwamba ameshaweka kwenye bio, I mean Instagram yake, kwenye bio pale ameandika certified, kwamba kuonesha kwamba something is still coming. So amezidi kuwapa watu tumbo joto, eh. Wale mashabiki zake wanaona mpaka ishawekwa kwenye bio, means soon link itawekwa hapo, then tutaanza kustream na issue kama hizo hapo. Then wamemiss sana kwa sababu it has been a long time na wanatamani sana kuona what's in Certified Lover Boy. Kutakuwa kuna nini kwenye hiyo album, kutakuwa na nyimbo za aina gani, kina nani na nani wameshiriki, mambo ni mengi. So we're just waiting as long as summer yenyewe ndo hivyo tena ishakaribia maisha, yani ishakaribia kufika kwa huko wenzetu, so tunasubiri, I mean, kuiona albamu hiyo, na by the way mpaka kashaweka kwenye bio yake means it's coming soon. Okay, mi nimefika mwisho wa show, so till next Saturday. My name is Chika. I'm on Instagram as Chika_10 and we are on Instagram, Facebook and Twitter as Adventure247 TV. Unaweza ukapita pale ukatufollow. Then tupo YouTube pia as Adventure247 Media. Pita usubscribe na kuweka notification on. Mi na imani tu huwezi kujutia. So till next weekend and I'm out.